Kwa somo tu la haraka haraka kabla siingia kwenye mahubiri ya leo yenye kilo, fahamu tu kwamba kuna njia tatu za kutafsiri maandiko haya ya Agano la Kale yanayotafsirika kwenye Agano Jipya, ili unavyosoma umsikilize mhubiri anazungumza nini. Kwa hiyo kuna aina tatu. Kama unapenda kuandika tu kama information itapendeza sana. Kuna unabii wa kimaneno, unabii wa statement, sentence zilizo wazi ambazo zinaungwa mkono utimilizo wake kwenye Agano Jipya, statements. Kwa Kiswahili nini ni? Unabii wa kimaneno, wa kisentence, unabii wa maelezo. Okay? Kwa mfano, ukitaka kuandika hapo, bikira atachukua mimba, atazaa mwana. Hiyo ni statement. Lakini unaona kweli Agano Jipya linatendeka, bikira anachukua mimba, anazaa. Haha. Nyingine, kusulubiwa kwa Yesu kama Zaburi 22. Kuna statement kuhusu kifo cha Masihi na jinsi alivyokwenda. Kwa hiyo tunatafsiri statement hii kwa kuangalia Agano Jipya ilivyoitikia hizo statements au haya maelezo ya Agano la Kale. Kwa mfano, mji atakaozaliwa Yesu, Zekaria 5:2, anaeleza kwamba atazaliwa Bethlehem. Ni statement. Sehemu ya pili, kuna watu wananisikiza mundani? Kuna watu wanasikiliza ujumbe huu? Ndio vijana lazima mpate data kwanza kabla ya mahubiri. Haya mahubiri ya kulialia sio mazuri. Tukio ulie unachojua unalilia. Nisema amen. Kwa hiyo mtu akitafsiri Biblia yake lazima tumwangalie anatafsiri kisahihi. La pili ni unabii wa matukio. Unabii unahusu matukio ya Agano la Kale, events. Sio maneno tu, lakini matukio ambayo yanatafsiriwa katika Agano Jipya. Inabeba maana. Kwa mfano, sikukuu ya Pasaka ni tukio. Wale wao walikuwa wanafanya tukio lao la Pasaka, la Pasaka, la Pasaka, lakini kwetu sisi tunaliona ni tukio. Unaweza rafiki yangu kusomea Wakorintho wa kwanza sura ya 5, Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7.
Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka.
Naona Agano Jipya linasema Pasaka wetu, yaani Kristo ameshafanywa Pasaka tayari. Of course najua mnajua mengi, lakini vizuri tu nielezee. Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6.
Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, kujisifu kwenu si kuzuri, hamjui kwamba chachu kidogo hulichachua donge zima?
Endelea.
Mstari wa 7, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka.
Naona imeunganishwa na sadaka chachu. Kuna kitu hapa ambacho tunaweza kujifunza kuhusu matukio ya Agano la Kale yanatimizwa kwenye Agano Jipya. Na kadhalika na kadhalika. Sikukuu ile ya Pentekoste na yenyewe imetamkwa. Lakini kuna hii ya tatu, tafsiri ya tatu ambayo hii iko kwenye mitume na manabii na wahubiri wengi. Naomba hii msifuate, lazima ufikirie. Hii inaitwa tafsiri ya kutafuta maana ya juu au ya ndani ya kiroho. Unachukua matukio, unatafuta nini? Tafsiri ya juu au ya ndani, deeper meaning, deeper spiritual meaning. Maneno ya matukio ya Biblia wanaita hyper spiritual meaning. Lugha anayetumia watu wa kanisa wanaita allegory. Allegory sio kitu kizuri. Yaani unasoma Biblia, ukishasoma Biblia unatafutia maana iliyojificha ambayo haisemwi na mwandishi. Kwa hiyo ukichukua hii sio tafsiri nzuri, tunaiomba usiifuate. Kwa mfano pale Mwanzo sura ya kwanza anasema jua ni Yesu, jua limetajwa na mwezi katajwa na nyota.
Mtu anaibuka tu anasema haleluya, jua hapa anamwakilisha Yesu. Amen. Na mwezi hapa ndio kanisa la Bwana. Na nyota ndio wewe. Nyota ndio wewe Mkristo, mwambie mwenzako wewe ni nyota. Sasa ukiangalia andiko lenyewe halina ila natafutia maana. Lingine zuri ambalo limetumiwa na baba mmoja wa kanisa zamani, akapigwa sana, akawekwa kikao, ni ile la Msamaria mwema. Anasema sasa tunatoka Jeriko. Jeriko ni duniani. Jeriko ni Mburahati yako. Jeriko ni Dar es Salaam yako. Tunaelekea Yerusalemu. Lakini hapa katikati kuna wanyang'anyi. Inaonekana kama tamu kweli. Utakutana wanyang'anyi. Mnyang'anyi wa kwanza anaweza kama mke wako. Mume wako ni mnyang'anyi. Lakini ukifuatilia story haikuwa na hiyo deeper spiritual meaning. Ilikuwa ni story inaonyesha kuhusu ule Usamaria mwema. Yaani, lakini kuna vitu vizuri, na ukiwasikiliza hao jamaa wakiongea juu ya mbegu, utaamini kabisa kwamba ndivyo Mungu alitaka kusudia. Kumbe ilikuwa ni kitu ambacho unachukua kwanza literally, unasoma Biblia kama ilivyo kwanza, ndipo baadaye unaitafutia maana kulingana na Agano la Kale na maandiko mengine yaungwe mkono, ndio tufanye fundisho. Ndio maana TAG tumeweka misingi, na hiyo misingi mtu anapoenda kinyume ni lazima tukae naye tumuulize. Kweli kuna ufunuo, lakini ufunuo ni wa leo tu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wanatumia wanaita spiritual tools au wanaita vifaa vya kiroho. Kweli viko ndani ya Biblia. Kuna siku leso imetumika kumpangusia mtu akapona. Lakini asisahau pia kuna siku mate alimponya mtu. Kwa nini asichukue mate leo? Anachukua tu leso. Kwa hiyo kwa kuwa haijarudiwa, hiyo kanuni inatusaidia kufanya maelekezo. Jamani, tuko pamoja na nimeamua tufundishane kwa kuwa tumepewa neno la mwaka huu. Ni mwaka wa Bwana kutufundisha ili tupate faida. Na namna ya kufanya ni tunapokuwa na msimamo wa pamoja. Kwa nini nimetumia kanuni leo? Ni kwa sababu tunaenda kuzungumza kuhusu Pentekoste ambayo ni sikukuu ya watu, sio sikukuu yetu. Pentekoste hii ni sikukuu ya Wayahudi, walikuja Yerusalemu kwenye shughuli hii. Lakini kwa sababu ya ile tafsiri tuliyosema kutafsiri matukio, Agano Jipya inatafsiri matukio, Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Na hii siku ya Pentekoste sasa na wenyewe Wayahudi wanayo, lakini kwa connection ya kimungu, ambapo hiyo ndio kuiamini Biblia, neno la Mungu. Ilikuwa kuwaje siku ya kujazwa Roho Mtakatifu ilinganishwe moja kwa moja na sikukuu ya watu? Kwa nini wao waliambiwa ngoje Jerusalem, wangu wasitoke mjini? Walikukaa pale kwa sababu ina connection na kiungu. Kuna agano la kale, neno la Mungu ambalo liko hai, linatafsiriwa agano jipya, ili sisi wasomaji wa leo tupate maana iliyonyoka. Na hiyo ndiyo tunaingia kwenye sura ya pili. Naomba tupate basi tabia za kanisa la kwanza. Tusome sura ya pili mstari ule wa kwanza mpaka wa 4.
Sura ya pili kitabu cha Matendo ya Mitume. Wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Sema wote. Wote.
Wote
Wakajazwa Roho Mtakatifu.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Sasa andika basi tabia za kanisa la kwanza. Sasa hapo hapo tunalinganisha na tabia zetu leo. Tabia hiyo ya kwanza kanisa hili ni kwamba lilisisitiza watu kujazwa Roho Mtakatifu. Andika haraka haraka hiyo. Yaani tabia hii bwana, swala la kujazwa Roho Mtakatifu lilisisitizwa, lilianza hapa, lakini tutaona tutakavyoendelea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Tabia hiyo ni nzuri kwamba kanisa lilifanyaje? Semeni wote mlioandika.
Na kudhihirisha ujazo huo kwa kunena kwa lugha, na kudhihirisha ujazo huo kwa kunena kwa lugha mpya. Asante kwa ajili ya watu wenye kalamu siku hizi, lakini sio kalamu tu, simu zingine pia zinaweza kuandika notes. Na ukimwona mtu kama anajipenda kweli kweli, hawezi kuandika message wakati neno linaendelea, alafu baadaye naweka vizuri, maandiko yanakaa sawa sawa. Kwa hiyo ili kusisitiza kujazwa Roho Mtakatifu Bwana ilikuwa ndio shughuli katika kunena kwa lugha. Na hiyo Matendo 2 mstari wa 4 aliyosoma, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. Hapa ndio mwanzo wa kanisa, hapa ndio mavuno yanaanza. Hapa walikuwa kwa watu 120, tunasoma kutoka hapa chini, ambao walikuwa gorofani. Hatuna uhakika kama hili neno nyumba ikaijaza nyumba yote, kama ilikuwa inazungumzia kuhusu gorofani. Yani hapo kuna kitendawili tega. Wakajazwa Roho Mtakatifu, walipojazwa wakashuka haraka haraka kwenye eneo lile. Kulikuwa na eneo la kukutania pakubwa. Yerusalemu anatueleza hiyo. Na hata ukisoma sura ya 3 tunaona kwamba Petro na Yohana bado walienda hekaluni kwenda kufanya nini? Maombi. Na kulikuwa na ua la mataifa ambayo kanisa lilikutana mara kwa mara pale kufanya mambo yao. Kwa hiyo kama ni nyumba nzima wamejazwa, alafu wote wakajaa pale, lakini lazima kulikuwa na eneo la watu wanawaona. Kwa hiyo watu 3,000 kuja kuokoka baadaye aliposimama Petro, inaonyesha kwamba kuna msisitizo mkubwa wa watu kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Sasa kuna mambo manne ambayo ukipenda kuyaona hapa yametokea siku ya ujazo. Ya kwanza, uvumi kama uvumi wa upepo. Hilo la kwanza. Ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto. Jambo la pili. Jambo la tatu ni kunena kwa lugha. Kuna jambo la nne hapa ambalo ukipenda unaweza kulipata hapo hapo, limeandikwa mambo ya manne. Sasa sisi wa Pentekoste kwa nini tunang'ang'ana tu kuhangaika naye kunena kwa lugha? Mbona hatuhangaiki na fire? Na fire ilikuweko. Mbona hatuhangaiki na uvumi kama upepo? Mbona hatuoni hiyo mambo? Kwa nini tu ni hiki kipengele kimoja? Ni yale yale tuliyosema sisi, andiko hili lithibitike lazima lirudiwe rudiwe. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, nitafutie mahali pengine ambapo watu walijazwa fire hii ikatokea na ndimi za moto ikatokea kwenye Matendo ya Mitume, nionyeshe. Ndio kaonekana hamna. Lakini ila kunena na kwa lugha, msomaji wa Biblia kaa tayari bwana, kaa tayari. Watu wananukuu maandiko alafu wakawa na walimu. Nazaa walimu humu ndani sasa hivi watakaenda kusaidia kufundisha watu wengine juu ya msisitizo wa kujazwa Roho Mtakatifu. Ndio tabia nzuri ya kanisa la kwanza lile bwana. Si unasoma sura ya 2 mstari wa 4, rudia tena ili watu wasikie. Sumesha andika hiyo eh?
Sura ya 2 mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Haya, twende sura ya 8. Japo sura ya 8 hiyo. Sura ya 8 labda tusomee mstari ule wa 14.
Mstari wa 14. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Kuna mambo matatu hapo. Kwa hiyo kuna kuokoka hapo. Walikuwa Wakristo tayari, lakini walikuwa hawajabatizwa na Roho Mtakatifu, si ndio? Ila walibatizwa tu maji mengi. Kwa hiyo kuna distinction hapo kwamba kuna vitendo vitatu hapo. Kuna kuokoka, kuna kupokea nini? Kujazwa Roho Mtakatifu ambao walikuwa bado hajawashukia hata mmoja wao. Ila wamefanyaje? Wamebatizwa tu kwa jina la nani? La Bwana Yesu. Soma tena hapo 17.
7. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Luka hatuambii kama amenena kwa lugha, ila wamepokea nini? Roho Mtakatifu. Lakini mstari unaofuata unatupa kufikiri sana pakubwa. Kama ni mtu mwenye kichwa kizuri cha kufikiri, soma 15 uone.
15.
Ambao waliposhuka wakawaombea.
Hapana, sura ya 18, mstari wa 18.
Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema.
Wewe utoe hela kwa kitu usichokiona. Huyu Simoni si atakuwa ameona watu kuna shughuli. Kwa hiyo hapa kwenye kitabu hiki hatusomi direct kwamba kuna nini, kuna kunena kwa lugha, lakini Simoni atakuwa ameona nini mpaka atoe hela naye ape uwezo huo wa kuombea wengine. Lazima kulikuwa na madhihirisho kwamba watu wananena, wanazungumza. Akaona yeye ni mchawi, angepewa na hiyo nguvu, naye akibandika mkono mtu ule apone. Tuongezea andiko lingine 10:44. Jamani, niko na watu tunajifunza Biblia pamoja. Wapo wananisikiliza. Shauri yenu. Nikimaliza nitakuwa nimemaliza sehemu yangu ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya pili. Tumalizie.
10:44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu.
Sasa jamani, kama wamefanya hivyo, si limerudi wapo pale kwa Wasamaria, unaweza kusema pastor hapo bana hatuoni kama amenena kwa lugha. Sura ya pili kwa kweli tunasoma amenena, lakini sura ya 10 sasa mstari unaofuata na Petro anathibitisha kabisa, akasemaje? Some mstari unaofuata huo.
Mstari wa 47.
10 Tutakuwa na 47, tutoka kwenye sura ile ya 10.
Sura ya 10 sasa nipo 47. Ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi?
Kama vile vile, yani hakujapungua kitu chochote japo ni mataifa. Aise, Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Kanisa la kwanza lilisisitiza watu wajazwe Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Na kama tunataka kuwa mfano wake, lazima na sisi tuweke mkakati na mahangaiko. Kila anayeokoka ajazwe Roho Mtakatifu. Akatumwa Petro na Yohana, nendeni. Filipo kasahubiri, watu wameokoka, wamebatizwa, lakini kuna kitu wamekikosa. Nendeni na Petro, nenda Yohana. Alipofika akabandika mikono juu yao. Haleluya. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu Bwana, hii ndio tabia ya kanisa la kwanza wewe. Na naomba tuchochee, na itakuwa na matokeo makubwa kama kanisa likijaa Roho Mtakatifu, kama tunavyofundishwa katika miaka 13 ya moto wa uamsho. Roho Mtakatifu ndio wakala, ndio wakala, ndio wakala. Wewe kama umekuwa mgumu na mkavu na kichwa chako kimejaa mawazo mengi, tuache sisi wenzako tububujike. Tububujike. Tunalia kama hatuna akili. Lakini kumbe tukitoka roho zetu zimesuzwa, tukiona kama si wanaume, tukimwona mwanamke pale, ya tunaona kama ni dude tunapita na maana. Nguvu ile inakuwa nyingi mno kiasi kama huwezi kufikiri mambo mengine. Unakutana na miela ya mtu anakupatia hela. Mtu anakupatia hela. Kuna mtu mmoja amejua jana anakupa hela ambayo sio yeye. Akanipa hela. Hela sio nyingi. Ngeza kuchukua kama kumbe amesahau, ameniongezea. Ile Roho Mtakatifu kwani atanipa ruhusa sasa nipeleke hela ya watu japo tuna shida hela? Roho Mtakatifu anakuambia hiyo rudisha hela ya watu. Unarudisha kwa amani kabisa. Unachomoa, umenizidishia. Nani atasema umenizidishia huko duniani wewe? Hizi simu zinazopotea kweli, sio wangekuwa wanaturudishia. Wewe mtu wa Mungu kweli upokee simu ya mtu, hata kama ni touch kubwa ambayo wewe huna, ukawa nayo umeokota. Kweli ukaenda ukasema Bwana ameniona. Si Roho Mtakatifu atakusumbua mpaka utatafuta mmoja wapo kwenye simu hiyo mpaka umpigie, unamfahamu nani kwenye namba hizi, unapiga mpaka unarudisha simu kiwa akili timamu. Nimejaa roho, yaani unajaa roho mpaka inaeleweka. Mashemasi wangu tupo pamoja na nyie. Mashemasi, haleluya. Mashemasi wa kanisa, turejeshe nguvu zile za Kipentekoste. Tamu sana kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitatuponya, Kitatuweka sawa, maana tunajifunza hizi tabia. Hii ndio tabia kuu leo tuliojifunza kwenye sura ya kwanza. Sasa tumalizie sura hiyo. Ukiangalia sura Petro anasimama sasa, usoma mstari ule unaofuata wa 5 kuendelea. Ndio. Sura ya pili.
Sura ya pili mstari wa 5, neno la Mungu linasema, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Sawa.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa. Kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Walpathi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya.
Yeah, sasa hii kawaida, ikitokea kitu lazima mgawanyike. Kwa kitaalamu, nyie wasomi ambao mnataka majiografia, yani hii ni pande nne za dunia ukifuatilia mpaka Misri ambayo ni Afrika. Na mkumbuke wapendwa, hawa ni Wayahudi na waongofu. Kulikuwa na eneo la mataifa hekaluni, mahali ambapo wale watu ambao wamekubali kufuata Mungu wa Ibrahimu kwa tohara na kufuata sheria za Musa walikubalika hata kama alikuwa ni mataifa. Mmoja hapo mnamkumbuka sura ya 8, yule mtu wa Kush ambaye na alipokea neema, lakini alitoka wapi? Yerusalemu, kwenye ibada ya Kiyahudi. Kwa hawa ni mataifa ambao wengine wametoka Misri, wengine wametoka Afrika. Haleluya. Sasa wanakutana na nguvu hii, na ndio Petro anaingia sasa kutoa maelekezo. Juma lijalo Mungu anapotupa nafasi, tutamalizia sura hii na mahubiri, tuone tena tabia nyingine ambayo nyewe wainjilisti, akiweko Injilisti Ezediki, ambao tutawaonyesha jinsi Petro alivyosimama na ule ujumbe wake umejaa nini, ili wainjilisti wote tufuate nyayo zake Petro mwenyewe. Nipate tena amen. Lakini leo tunamaliza na karakteristi moja tu hii ya kwamba walisisitiza ujazo wa Roho Mtakatifu. Walipofika pale Efeso, mlibatizwa kwa jina la baada ya Roho hatukusikia. Hey, yaani nyie mko hapa hamjajazwa Roho. Akashughulika nao mpaka wakajaa. Na sura zingine tutasema Paulo anasema mjazwe Roho, anaeleza kuhusu kujazwa Roho na kadhalika. Ni kitu ambacho tunakihitaji. Hata kama bado hujanena, hujafanya hivyo, lakini naomba kiu iendelee kuwa kubwa. Na ukiona wenzako wanabubujika, wacha kuwacheka. Nyie wasomi wenzangu, hata digrii yenyewe unacheka. Watu wengine kama mtu mzima analialia ovyo, ana shida gani? Yaani kuna watu wana ustaarabu saa hizi wanatamani tu muabudu Mungu kiustaarabu. Naomba GCC wa ustaarabu ushindwe kwa jina la Yesu. Kila mmoja mtafute Mungu muumba wake. Jamani, Mungu anatisha. Mungu ni wa maajabu. Mungu ni mkuu mno, anahitaji watu wamwabudu katika roho na kweli. Na namna ya kufanikisha kumwabudu katika roho na kweli, ukimpenda na kumjua, utafungua moyo wako. Na praise team wanavyotuongoza, wanatumia nguvu kubwa kuwashawishini ili muungane nao kwenye ibada, na hiyo sio halali kabisa. Kila mmoja atoke huko akiwa moto, naenda kwenye ibada, naenda kumwabudu Mungu, naenda kusimama mbele ya baba yangu, naenda kumweleza baba yangu hali ya moyo wangu. Ukija hapa upitii kwa paroko, kwa mchungaji, kwa mzee, unakuja unaenda direct kwake, anakujua na mnafahamiana. Ukitoka nyumbani unarudi ukiwa umefunguliwa. Tukipata nafasi ya kuijua Biblia na kuielewa maelekezo yake, tutapunguza shida sana. Yaani watu watakuwa na raha ile mbaya. Unajua kuna watu wameokoka mpaka wanasikia raha. Yaani ile raha. Sasa tena na shida hizi ndogo ndogo zinakuja, si una sukari, mtu ambaye ana sukari, bwana anajua tu kwamba leo sina. Yaani anaishi kwa raha.
Anatukanwa na mume si nini, wala hatarudishi. Anajua Bwana, najua kwamba matusi atanipata leo, ngoja nikamlingane. Unarudi umenyoka kama reli. Basi raia wokovu, okokeni vizuri tu, mtumikie Mungu kwa raha, ili maisha yetu yawe safi. Tusiingie mbinguni tukiwa tumechoka. Tunakula raha hapa na tutakula raha kule. Sasa una mashaka. Wengine tukiwapima hapa sasa hivi, madaktari wangu niwaite wapime. Si nafikiri moja nitoe nafasi, maana na madaktari wako hapo wanisaidie kunipimia mioyo ya watu wote walioko hapa. Pime kama wenye pressure tuwaandike hapa, afu nikae nao tupunguze hii nguvu, kwa sababu ninachowafanya ni hamjabubujika ndani ya Mungu. Hata saa nyingine tunaacha milango, kama Bwana atakiamua wa majambazi waje wachukue kila kitu. Fanyaje? Maana yake unaishi kwa raha na utafanikiwa, kwa sababu watu wanatafuta furaha kwa pombe, kwa wanawake, wanahangaika mpaka wanauza kila kitu wapate furaha hii. Sisi tuliookoka ipo. Ikishafika jioni unavuta blanketi hiyo, Baba nalala kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, amen, nalala usingizi wote mpaka ule kwenye kucha. Yote inapanda, hamna inayobaki. Ukiamka, asante Bwana nimeamka, haleluya. Nini shida? Ah, madeni nayo mawili, lakini nitapambana nayo tu, yatatoka. Nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ah, mbona nguo yako kwani ni mimi mwenyewe nguo iliyochanika? Peleka kwa fundi itengenezwe hapa navaa. Utachekwa nani atanicheka? Atanicheka nani? Wakati Yesu wangu tuko naye sawa sawa. Yaani unaishi kwa raha. Ukiona wengine amevaa nguo ya kijani, wewe unayo blue, na sasa asante Yesu kwa blue hii ni ya kwangu. Na unaishi kwa raha mstarehe kwa sababu ile nguvu ya wokovu iliyo ndani mwako. Ndio tu tofauti tulionayo sisi na watu ambao mimi nimekaa kwenye dini. Dini bana inatudanganya kwa kweli. Yaani unaumwa, anaambia Bwana awabariki, nendeni na amani ya Bwana. Amani wapi? Nguvu ya kuacha uovu hauna. Hii nguvu iliyo kwenye Pentecost ya kanisa la kwanza tukiishika. Nyie vijana nyie, naomba wazee tusaidie. Hatuwafukuzi hawa vijana, hatuwafukuzi. Tutakaa nao na ikiwezekana tunawaambia walale chini, tuwakanyage shingo. Lazima uokoke. Sema Bwana Yesu. Sema. Sasa tukinyamaza watatuacha hawa. Wao ndio maana tuchanganye changanye. Si unaona kuna saa wanaletea miziki mingine ambayo lakini nasema hapana, hawa wakikaa hapa ni nafuu kuliko waende kule. Wangapi wananielewa? Ni nafuu kuliko waende kule. Wao wacha tu wapige pige, lakini iko siku visitation ya kiroho ikishuka hapa, nguvu ya Bwana ikishuka kama Pentekoste, watabadilika na tutakuwa na watu ambao watatufaa, na wengine watakuwa wachungaji na mitume, wataingia mitaani, watahubiri Injili. Lakini tusipoozeshe. Nyie mliojaa roho, msije mkakaa na nyie kitaalam, mjaa roho mpaka watu wakushangae. Kama ni makamasi penya mpaka unakula nyingine. Hamna mtu atakaye kuuliza kwa nini nimekula makamasi yangu. Na akikupeleka mahakamani tutakuja kukutetea. Sasa ndio dini yetu. Kama hatulii, hili ni kanisa la kilio. Tunalia hata nini hatujui. Kuna saa tunalia raha tu. Kuna saa tunalia matatizo yaliyoko kwenye familia. Kwa hiyo naomba wangapi wananiona, tunarudisha kanisa mahali pake kwenye Pentecost ya Agano Jipya. Na tutaenda mdogo mdogo mpaka kuombea wagonjwa. Hahitaji watu wengi, wengine wanapewa karama, tumike. Nafurahi sana mtu anapata karama kama Peter kwenye nguvu ya maombi. Ukimweka hapa anaweza akatuongoza akapiga maombi. Alipokuja hapa tukapiga pamoja, si unaona? Sasa mchungaji nani pale? Peter au mimi? Lakini wote tumeomba kwa nguvu moja. Amen. Kwa sababu roho moja yule anayetenda kazi ndani yetu ni huyo huyo mmoja. Tunatofautiana tu mitazamo, na mitazamo lazima tutofautiane mpaka kesho kutwa. Hakuna siku tutafanana kila hata wazee wangu wakaniona mitazamo tofauti tofauti. Lakini tukijaa roho, mitazamo yako unaweka chini, tunatazama tu msalaba, wote tunaenda mbele. Ninawapenda nyewe watu wa GCC, tutaenda kuamsha moto hapa. Yaani mpaka watu watakuja waje wapokee msaada wa nguvu za Mungu na matokeo yake tutayaona. Naomba simama kwa jina la Bwana, upokee nguvu, upokee neema ya Bwana wakati tunapomaliza ibada hii katika jina lake.